Tume ya Taifa ya Umwagiliaji Tanzania imepewa mamlaka ya kuratibu, kuendeleza na kusimamia maendeleo ya sekta ya umwagiliaji nchini.
Naitwa Malecela Mwampulule, ni mhandisi Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, lakini pia ni msimamizi wa mradi wa Magurukenda Sukuma. Hapa tulipo ni mradi wa Magurukenda na ujenzi unaendelea kama mnavyoona. Hapa tupo sehemu ya mtaro mkuu na mtaro wa upili kama unavyoonekana. Na nyuma yangu kama mnavyoona hapa ni mashamba ya wakulima yakiwepo mahindi na upande wa chini kule ni sehemu ya kilimo cha mpunga. Mradi huu una jumla ya wanufaika wale wa moja kwa moja ni 1752 ambao wako ndani ya kijiji cha Magurukenda. Lakini pia kama tunavyofahamu kilimo cha umwagiliaji sio moja kwa moja kwa wanufaika hao, kinaweza kikahudumia wengi. Mradi huu upo halmashauri ya wilaya ya Buchosa ambayo ni ndani ya wilaya kuu ya Sengerema, lakini mradi huu upo kata ya Kalebezo na tarafa ya Kaunda. Mradi huu ulianza mwaka jana tarehe 27 mwezi wa 9 na tutarajia uwe unakamilika mwaka huu tarehe 27 mwezi wa 9 kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zilikuwepo za kihali ya hewa na zile za kitendaji, imelazimu kwenda hadi mwezi wa 12 baada ya kuona mkandarasi kuomba muda wa nyongeza. Tunatarajia kuwa na eneo lenye ukubwa wa hekta 200 ambazo ziko zimesanifiwa kwa ajili ya ujenzi, lakini pia kutokana na mifereji hii ambayo tumeiongeza hapa na mifereji miwili ya upili, tunatarajia kufika hadi hekta 375. Awali mradi huu ulikuwa haupo, kwani ni mradi mpya kabisa ambao unajengwa. Kwa hiyo baada ya kuona wakulima wanatumia mbinu za asili kumwagilia eneo lao kwa umwagiliaji wa asili, ndipo ambapo halmashauri kushirikiana na wao waliibua mradi huu. Kwa hapo mwanzo mradi huu ulikuwa unamwagiliwa kwa maji ya mvua. Kwa eneo halisi lilikuwa linamwagilia nadhani ilikuwa ni hekta 55 kwa makadirio. Lakini sasa tunatarajia kumwagilia hizo hekta 375 baada ya mradi kukamilika. Vijiji tunavyofanya mradi huu moja kwa moja ni kijiji hiki cha Magurukenda, Nyehunge, alafu Isagele na Mizorozoro. Mazao yanayolimwa katika eneo hili kama mnavyoona, kwanza tuna mazao ya bustani, tuna mboga mboga, nyanya na vitu vyote vinavyohusu bustani, lakini pia mazao makuu ambayo yanalimwa eneo hili ni mahindi na mpunga.
Naitwa Joyce Edward Buhilia, ni mmoja wao wa kamati ya umwagiliaji Magurukenda. Tunashukuru sana kwa kupata huu mradi wananchi, ili kusudi tupate kulima vizuri, tuwe tunalima mara mbili, hata mboga mboga ukilima mnapata vizuri kwa sababu ya huu mradi. Tunashukuru sana viongozi wote ambao walituletea huu mradi tukashirikiana nao katika kijiji hiki cha Magurukenda. Ninawapa pongezi sana, Mungu awasaidie na awabariki sana.
Najulikana Sebastian Zablon Yusufu, ni mmojawapo wa wanufaika wa mradi huu wa umwagiliaji kijiji cha Magurukenda. Zamani wakati mradi huu ulikuwa haupo, tulikuwa tunahangaika sana, wala hata kilimo chetu kilikuwa hakiendi kwa wakati. Unaweza ukasia mbegu mwezi wa 11 ikafikia hata mpaka mwezi wa pili hujapanda. Tulikuwa tunapata usumbufu sana, lakini kwa sasa mradi huu utakapoenda kukamilika tutanufaika sana, kwa sababu tutakuwa tunalima kwa wakati. Tulikuwa tunasumbuka sana kwa kweli, na tunashukuru, hatuna cha kuwapa isipokuwa tunaomba Mungu awabariki.
Hongera Rais Samia na Wizara ya Kilimo. Asante Rais Samia Suluhu, kiongozi wetu. Hongera kwa kutuongoza vyema. Tume ya Umwagiliaji. Asante Wizara ya Kilimo kwa kutuongoza. Hongera watumishi wa Tume ya Umwagiliaji, kazi iendelee.
Agenda 1030.